Uelewa mdogo kwa jamii na baadhi ya viongozi wa taasisi za serikali umetajwa kuwa ni sababu ya kutodhaminiwa kwa Red Cross Society Tanzania. Akizungumza na KTV TZ Online, mwenyekiti wa kamati ya sherehe Zanzibar, Khamis Mbarak Abdallah, ameiomba serikali na taasisi na jamii kiujumla kudhamini na kuipa thamani Red Cross wakati wote na si wakati wa maafa peke yake.
Ilipozama meli kwa hapa Zanzibar, basi tulikuwa tuna thamani kubwa, lakini baada ya kuondoka au Gongo la Mboto palipotokea maafa kipindi kile, tulikuwa sisi tuko mstari wa mbele, serikali na kwenda vizuri, wanatufahamu sana, lakini tunachosema ile thamani kama ulivyouliza inakuwa ndogo. Kwa hivyo inapotokea tukio thamani inakuwa kubwa, lakini baada ya kumalizika tukio thamani inakuwa ndogo. Haizuru chama chetu cha kujitolea, na nikisema hivyo nafikiri nimefahamika kwamba ukishamaliza tukio manake mpewe japo shukurani au tathmini, mfanye tathmini, lakini inaweza kufanyika tathmini wakati mwingine hamna habari. Kwa hivyo hiyo ndo tunaweza kusema kwamba bado serikali na wananchi kwamba tupate thamani linapotokea tukio na linapokuwa tukio hakuna.
Katika hatua nyingine, mwenyekiti amezungumzia kutengwa na kuthaminiwa kwa Red Cross katika baadhi ya matukio, mfano mashindano mbalimbali yanayofanyika visiwani Zanzibar.
Sababu za kutokosekana kutokupata mawasiliano na wenzetu, kama nilivyoweza kuambia, sisi tunapokea maelekezo sehemu mbalimbali, lakini sasa ikiwa chama cha baiskeli au vyama vingine vyovyote vinaandaa shughuli kama ile na wanajua wakati wote kwamba panaweza pakatokea athari njiani, basi tupeleke barua tuarifu wenzetu watu wa Red Cross, lakini barua hatuletei. Sasa ikiwa hatukuweza kualikwa pale kiutaratibu, kwa sababu na hii ni taasisi ambayo ina heshima zake, tunajua kwamba twende. Kwa mfano tuchukue mfano mdogo ZFA. ZFA huwa kwa hapa Zanzibar panapotokea masuala yote ya kifutboli, amani au mambo mengine, hutualika na mnaweza mkatuona. Lakini sasa hizi taasisi nyingine ndio sasa tunapita katika kuelekeza kwamba jamani, hivi sasa mtafanya masuala kama haya, basi Red Cross ipo na muialike. Lakini sasa tunakuwa hatupati mialiko kutokea kwao, kwa hivyo tunakaa tunaona sisi ile.
Red Cross ina matawi 30 Zanzibar. Kwa upande wa Unguja kuna matawi 18 na Pemba matawi 12 na ina wanachama zaidi ya 10,000.
Tufuatilie kupitia Facebook na Instagram kwa kuandika KTV TZ Online ili uweze kupata taarifa zetu zaidi. Usisahau kusubscribe, endelea kuangalia KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.